Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga na nikukaribishe sana mtu wa Mungu leo, ikiwa ni siku nyingine ambayo Mungu ametubarikia uhai. Tunaendelea mbele kutoka pale tulipoishia, ikiwa leo ni sura ya pili tunapokwenda kumalizia barua hii iliyoandikwa maalum kabisa kwa ajili ya kanisa la Efeso. Leo basi tutakwenda kutazama ule mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Yaani kwa kumalizia mstari huu wa 5, wa 6 na wa 7 itakuwa imetuwezesha kufikia tamati ya kuiangalia kwa undani kidogo barua hii ya kwanza kupelekwa katika yale makanisa saba ambayo ilianza kwenye kanisa la Efeso. Basi mtu wa Mungu, ni kuombe ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii kwa wasaa huu, subscribe, utoe maoni yako hapo chini katika masomo mengi ambayo tumeshajifunza mpaka sasa, lakini pia usisite kushare video hii na watu wengine kama sehemu yako ya uinjilisti. Hivyo basi katika kanisa la Efeso tutakapokwenda kutazama mstari huu wa 5, wa 6 na wa 7, tutakwenda kujenga uelewa mpana zaidi au uelewa mkubwa juu ya neno kumbuka, lakini vile vile tutakwenda kujenga uelewa mpana kidogo juu ya neno tubu. Lakini baada ya maneno hayo mawili tutakwenda kuangalia neno jingine ambalo linapatikana katika mstari wa 6, yale matendo ya Wanikolai. Hawa Wanikolai walikuwa ni watu gani? Basi tutakwenda kutengeneza uelewa mzuri ili tuweze kuwajua hawa walikuwa ni watu gani. Lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho tutakwenda kukifanya katika mstari huu wa 7, tutakwenda kuangalia ule mti wa uzima kama zawadi ya pekee kabisa ya Kristo katika watu ambao watakuwa waaminifu na watakaovumilia mpaka mwisho katika kanisa hili la Efeso. Basi ile sura ya pili katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 5 na wa 7 unasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayaache matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahala pake usipotubu. Lakini ule mstari wa 6 unasema hivi: lakini unalo neno hili kwamba wachukia matendo ya Wanikolai ambayo nimeyachukia. Yeye aliyo na masikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Kwa hiyo kitemu yetu ya kwanza kama nilivyokwisha kusema ni neno kumbuka. Yani kama tungesoma mstari huu katika lugha ya Kiingereza ungesomeka hivi: Remember therefore from where you have fallen, repent and do the work you did at first. If not, I will come to you and remove your lampstand from its place. Kwamba mstari huo ungesomeka hivyo kwa lugha ya Kiingereza. Toka kwenye mstari huu wa Kiingereza tunaweza kujenga uelewa wa neno hili kumbuka au tubu. Therefore remember, remember therefore from where you have fallen. Kwa hiyo kitemu yetu ya kwanza itakuwa ni hiyo, yani kwa Kiswahili tungesema hivi, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Hapa Kristo anazungumza na watu waliopo ndani ya kanisa na wala si watu walioko nje ya kanisa. To some extent they lost their former ways of life, yani ni sawa na kusema memory au kumbukumbu can often be the first step on the way back. Tunapotazama hapa, Yesu alikuwa akizungumza na watu walio ndani ya kanisa na wala sio watu ambao bado hawajapata neema ya kumkubali yeye au kumpokea yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni sawa na kufananisha basi, hapa Yesu anajaribu kuwakumbusha jinsi walivyokuwa wakienenda au walivyokuwa wakitenda kabla ya kupoteza upendo wao kama tatizo lililopo katika kanisa hili. Lakini vile vile pia tukijaribu kuangalia kwenye kumbukumbu zetu ndiko tunakoweza kufanya tena maamuzi kwa upya. Yani kwa kukumbuka baadhi ya makosa tuliyoyafanya inaweza ikatuwezesha au inaweza ikatusaidia sisi kufanya kwa namna bora zaidi kwa kuyaepuka kuyatenda makosa ya namna ile ile, kwa maana Waswahili wanasema tunajifunza kutokea kwenye makosa. Kwa hiyo usipoweza kuyakumbuka makosa yako unaweza ukaendelea kutenda vile vile na wala usiweze kuendelea kwa sababu umekuwa unatenda mambo yale yale yamkini ambayo yanaendelea kukukwamisha. Tunaweza tukahusianisha mstari huu au kitemu hii na yale maneno yanayopatikana katika ile Luka sura ya 15, yani Injili ya Luka sura ya 15, kile kisa cha mwanampotevu alipokumbuka maisha aliyokuwa akiishi nyumbani kwa baba yake kabla ya kuondoka, kumbukumbu yake ndiyo ilikuwa kitu cha kwanza kumfanya arudi kwao. Ukisoma kisa hichi ambacho kinapatikana katika Injili ya Luka ile sura ya 15 utaweza kujifunza kwa undani zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukaona hata mwana mpotevu alipofanya maamuzi ya kuondoka nyumbani kwao kwa kutaka urithi, alipokwenda nchi ya mbali akatapanya, akapata hasara na vyote alivyonavyo vikapotea, basi tunaona alipojutia, kumbukumbu za kujuta kwake zilikuja Majuto yake yalikuja kwa sababu ya kumbukumbu alizokuwa nazo, jinsi alivyokuwa akiishi nyumbani kwa baba yake, jinsi alivyokuwa akila, akinywa, akivaa na kupata kila kitu. Kwa hiyo kwa kukumbuka kwake yale ambayo alikuwa anayatenda au yale aliyokuwa nayo kabla ya kwenda nchi ya mbali na kuishi maisha ya shida, ndiko kuliko muwezesha yeye afanye maamuzi ya kurudi tena kwao nyumbani. Kwa hiyo hapa Kristo pia ni sawa na kusema Kristo anatamani waanze tena upya kwa kukumbuka walivyokuwa wakiishi hapo kwanza kwenye kila kitu. They need to turn around and go in another direction, remembering what they did when they love for Jesus Christ. Kwamba hapa Kristo anajaribu kuwakumbusha, kumbukeni jinsi mlivyokuwa mkipendana wenyewe kwa wenyewe kama nilivyokwisha kusema katika ile mistari ya kwanza iliyotangulia, lakini pia vile vile upendo waliokuwepo nao katika Kristo tangu alipompokea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu alitamani auone ule upendo unarudi tena. Kwa hiyo basi hiyo ilikuwa ni kitemu ya kwanza, lakini kitemu ya pili ni neno repent. Repent and do the work you did at first. Kwa Kiswahili tungesema ukatubu ukayatende matendo ya kwanza. Kama hivyo basi nilivyokwisha kusema, when we discover something had gone wrong, hapa mara nyingi we may be filled with the feeling of resentment and blame life instead of facing ourselves. Ni mara nyingi sana tunapokuja kukutana na matatizo au shida au changamoto katika maisha yetu, muda mwingi huwaga tunatumia kujilaumu sisi wenyewe au kuwalaumu watu wengine ambao yamkini wametusababishia hayo matatizo, kuliko kujitafakari au kujitathmini sisi wenyewe ni kwa namna gani tunaweza tukanyanyuka na kuendelea na kuendelea tena. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia Yesu alikuwa anawakumbusha watu waliopo katika kanisa la Efeso kwa kipindi hicho, ili uweze kupata kila kitu kwa upya. Lakini moja kati ya kitu kigumu katika toba is acceptance of personal responsibility for our failure. Hata pia tunapokuwa tukiungama au tunapotubu, muda mwingi sana tunakuaga tunashindwa kuendelea mbele kwa sababu tunajiona kama hatuwezi kuendelea. Yamkini tulikuwa tumesimama, tukiwa tunatenda mengi tu, Mungu anatutumia kwa viwango vikubwa, lakini baada ya kuanguka tunaweza tukajiona tena hatuwezi kusimama hata mbele za Mungu kwa sababu ya tulioyatenda. Lakini hapa Kristo anawakumbusha Wakristo katika mji huu wa Efeso kwa kipindi hicho kwamba wajitahidi, watubu na kuyatenda yale matendo yao ya kwanza, yani kwa kosa walilolitenda la kutokuwa na upendo katikati yao, basi wakaurejeshe tena ule upendo na wakaishi kwa kupendana kama hapo kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tafasiri ya mstari huu, yani repent and do the work you did at first. Kwa Kiswahili tungesema ukatubu ukayatende matendo yako ya kwanza, kwamba ukitubu kama ulianguka katika dhambi, ile dhambi ambayo imekusababisha wewe uanguke, basi isiwe tena ni mwiba katika maisha yako ambao utaendelea kukuchoma au kukuzuia kuitenda kazi ya Mungu. Unapotubu Mungu anasamehe, Mungu anakutumia tena katika kiwango kipya. Hiyo ilikuwa ni kitemu ya pili, lakini kitemu ya tatu ni matendo ya Wanikolai. Katika mstari wa 6 sasa ambao tunakwenda kuutazama kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume unasema hivi: lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mstari wa 6. Licha ya kanisa hili kupoteza upendo wake kama ilivyokuwa kwanza, lakini bado kuna mambo sahihi kabisa ambayo wameendelea kuyafanya ambayo Kristo anapendezwa nayo, na moja kati ya hilo ni matendo ya Wanikolai. Natamani turudi nyuma kidogo katika historia tunapokwenda kutengeneza uelewa mzuri juu ya matendo ya Wanikolai. Natamani tujue hawa Wanikolai ni watu wa namna gani au wanahusishwa na watu wenye mafundisho ya namna gani. Tukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 6 mstari huu wa 5, ndio sehemu pekee kwa mara ya kwanza hili jina au hili neno lilionekana. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia. Majina haya yanahitaji kidogo ukaze ulimi. Kwa hiyo tunaweza kuliona neno wa Nikolai linapatikana katika mstari huu wa 5 ambalo Ndio limekuja tena kuandikwa hapa katika mstari huu wa sita kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tukirudi nyuma kidogo katika Matendo ya Mitume, kama nilivyokwisha kusoma hiyo sura ya 6 mstari wa 5, kwa mara ya kwanza jina hili tuliliona hapo, ambaye alikuwa ni mtu tokea Antiokia. Sasa tunaweza tukasema hivi, pengine kwa kukosa nafasi kubwa ya kutumiwa na Mungu kama alivyokuwa akitumiwa Stefano, moja ya mtu ambaye alichaguliwa pamoja naye katika hiyo siku ambalo kanisa lilikuwa linahitaji wasaidizi. Pengine kwa kukosa nafasi Nikolao went wrong and become heretic, kwamba baada ya kukosa sasa nafasi kuna ile chuki au ghadhabu au kutokuenenda sawa sawa sasa na vile ambavyo watu wengine walivyokuwa wakitarajia kwamba usimame katika nafasi. Kwa hiyo pengine baada ya kukosa hii nafasi tunaweza tukasema kwamba huyu Nikolao aliweza kujiunga au kuwa mtu mzushi, yani akifundisha mambo ambayo yalikuwa kinyume na utaratibu wa Mungu. Hiyo ilikuwa ni maana ya kwanza, tunaweza tukasema assumption ya namna hiyo. Lakini tukitazama kwa asili kabisa, hili neno wa Nikolai ni neno ambalo limetoka katika asili ya Kigiriki, na neno hili lilikuwa linamaanisha to conquer. Neno hili kwa lugha ya Kiingereza lilikuwa linamaanisha to conquer, yani hiyo ndio ilikuwa tafasiri kutoka katika lugha mama ya neno hili ambalo lilikuwa ni neno la Kigiriki, yani maana yake lilikuwa ni conquer, yani kuteka kwa Kiswahili tungesema kwa namna hiyo. Kwa hiyo ambapo sasa wafuasi hao wanahusishwa na mtu kama huyo mwalimu wao. Kwa hiyo sasa kama yeye aliweza kujitenga akaenda kuanzisha mafundisho mengine ambayo yalikuwa hayapo tena katika msingi wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukasema hawa Wanikolai walikuwa ni watu wanaomfuata huyu Nikolao ambaye alikuwa ni mwalimu wao, na mafundisho haya yalishikiliwa sana na watu wa tabaka ya juu because they had most to lose if they want all the way with the Christian system of life. Tunaweza tukawatazama kwa jinsi mafundisho yao yalivyokuwa yakisema, tutakwenda kuyaona yalikuwa ni mafundisho ya namna gani. Mara nyingi tunaweza tukahusisha waliokuwaga wafuasi wake au watu waliokuwa wakimsikiliza na kutenda yale ambayo alikuwa anayafundisha, wanaweza wakawa ni watu wa tabaka la juu ambao walikuwa wana vitu vingi kama mali na fahari na vyeo na madaraka na mengi sana ambayo kwao kwa kipindi hicho kisingekuwa ni kitu rahisi kukiacha na kushikamana na maisha ya Ukristo. Kama tunavyoona kanisa la kwanza lilivyoanza, kila mtu aliyekuwa na mali aliweza kuuza, wakaleta vitu vyote pamoja vikawa ni kama vitu vya shirika. Kwa hiyo watu wa namna hii wasingeweza kuuza mali zao, wasingeweza kutoa chochote kile kwa ajili ya kumfuata Yesu. Au katika historia ya kanisa kuna mapokeo which say that Nikolai, a convert mentioned in Act 6, at first become ascetic and later change his idea and become antinomian, ambapo wafuasi wa mafundisho haya walikuwa wakiamini a person who filled with the Holy Spirit need not to be worried about the sin of the body, but what they do in the body not affect the spirit. Kwa hiyo tunaweza tukasema pia yule Nikolao ambaye aliweza kutajwa katika Matendo ya Mitume hiyo sura ya 6, yamkini aliweza kuacha yale mafundisho sahihi ya Kristo akaenda akaungana na hawa mafundisho, yani hawa waliokuwa wanaitwa antinomian, ambao yalikuwa ni mafundisho yakiamini kwamba mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu hatakiwi kuogopa kabisa habari ya dhambi zinazotokana na mwili, kwa sababu dhambi zinazotokana na mwili haziwezi zikaafekti roho. Kwa hiyo unaweza ukaona mafundisho yao jinsi walivyokuwa wakifundishana na jinsi walivyokuwa wakiamini. Msingi mkubwa wa haya mafundisho was that was not destroying Christianity but presenting the improved version. Kwa hiyo mafundisho haya ya Wanikolao yalikuwa sio mafundisho ya kuubomoa Ukristo. Walikuwa hawafundishi kitu kipya kuhusiana na habari za Ukristo, lakini walikuwa wana present some improvement. Kama hivyo wanavyosema, mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu hana budi, hana shida, hatakiwi kuogopa kabisa habari ya dhambi zinazotokana na mwili, lakini kinachotakiwa ni yeye asiwe na shaka kabisa, kwa maana roho yake inakaa salama, kwa sababu kinachotendeka katika mwili hakiwezi kikaathiri roho. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni maana ya hawa matendo ya Wanikolai au hawa Wanikolai, ambayo nimesema neno Wanikolai limetokana kwenye asili ya neno la Kigiriki ambalo walilitohoa wakapata maana ya Kiingereza ni kukonka. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaona imekaa katika namna kama hiyo. The Great Reward ambayo ni mti wa uzima. Hii ni zawadi pekee sana ambayo aliweza Kuiahidi Kristo katika watu walioko katika kanisa hili la Efeso. Ili tuelewe vizuri mstari huu, hatuna budi kuhusianisha na kile kilichoandika katika Mwanzo ile sura ya pili mstari wa 6, mstari wa 16 na 17 na ile Mwanzo 3 mstari wa 22 hadi 24, tunapoweza kuona shetani alipomdanganya Hawa katika ule mti katika bustani ya Edeni. Kwa kipindi kile alimwambia ya kwamba kila matunda ya mti huo utafanana na utakuwa kama Mungu. Tunaweza tukaona Adam na mke wake walitolewa katika bustani ile ya Edeni na ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ule mti ambao kama wangekula wangeishi milele, ukawekewa mlinzi ambaye anaulinda. Kwa hiyo sasa, mpaka sasa hakuna mwenye uwezo wa kuyala au wa kufikia ule mti, kwa sababu atakayeyala ataweza kuishi milele kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo hii tunaweza tukaiona ni ahadi ambayo Kristo anawaahidi watu wa kanisa hili la Efeso, yale matunda yaliyowekewa mlinzi ambayo hakuna mtu anaweza kuyafikia, ili endapo akayala akapata kuwa mzima, asionje mauti. Basi hii ni ahadi ambayo Kristo anakuja tena kutupatia sisi. The trees whose fruit would make a man like God. Hivyo basi, what Adam had lost Jesus would restore. Yani kula matunda ya mti wa uzima ni sawa na kusema hivi, to have all the joy that faithful conquer will have when Christ reign supreme. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Kristo ambayo tunaweza kuiona kama alivyoipoteza Adamu akafukuzwa, lakini Kristo anatuahidi ya kwamba sisi tutakaovumilia mpaka mwisho, basi tutakuwa salama chini ya mkono wake, hatutaonja tena mauti na tutaishi pamoja naye sawasawa na ahadi zake ambazo ameahidi katika Injili tunazosoma katika Biblia zetu. Ni matumaini yangu mtu wa Mungu umeweza kuelewa tulichojifunza siku hii ya leo kuhusiana na kanisa hili la Efeso, ikiwa ni siku ya mwisho ambayo tumemaliza barua ya kwanza ambayo ilipelekwa mahususi kabisa katika kanisa la Efeso. Basi mtu wa Mungu, nikushukuru sana kwa kuendelea kutembelea katika chaneli hii. Basi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ni kuombe kwa wasaa huu subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui yanayoendelea katika chaneli hii. Ni kuombe pia uniandikie maoni yako, lakini usisite kushare video hii na watu wengine ambao unatamani kwa haya uliojifunza au ulioyasikia hapa na wao wakapate kuyajua pia. Mungu akubariki mpaka muda na wasaa mwingine. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.